Sukumia mizigo mizito ili uendelee kuhangaika, ili uendelee kuteseka, ili uendelee kulia, ili uendelee kulia machozi, uendelee kugonjeka, uendelee kuhangaika. Unapopata pesa yako, yani ipotee hivi hivi, iende kwa magonjwa, watoto wako shuleni, wao ndio namba mwisho. Ninataka nikwambie leo, siku ya leo, maandiko inasema ninyi ambao mnaolemewa na mizigo, njooni na mizigo yenu mukatue katika hii madhabahu mizigo yenu katika hii madhabahu, Mungu atawapumzisha, na anasema katika yeye utapokea raha, hakuna kulia, hakuna kuhangaika, hakuna kuteseka. Ninataka nikwambie, wanaokusukumia roho ya majini, wanaokusukumia roho ya kuhangaika na kulia, wanaokusukumia maroho ya magonjwa, wanaokusukumia roho ya nyoka, wanaokusukumia roho ya kuteseka, wanayokuchimbia shimo ya wewe ukaweze kuingia, waingie wao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia ukinitafuta tu vizuri, ukinitafuta tu vizuri, mkono yako, hata kama watakuwa wamejipanga namna gani, hata kama watakuwa wamejipanga na magari zao za moto, hata kama watakuwa wamejipanga wanatuma ajenti wao, yani ajenti wao acha kutembelea katika usingizi pale pale katika ndoto zako. Ah, hauko peke yako, hauko peke yako. Ninataka nikwambie leo, hauko peke yako, hauko peke yako. Kunaye mtumishi Mungu alimweka, kunaye mtumishi Mungu aliweka mbele yako. Utakuwa na yeye, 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 atakusaidia kwa maombi. Hakika wale na uchawi wao hawataweza, wale na mizigo yao hawatakuweza, wale na ushirika wale na kufanya watoto wako kuwa mwisho hawataweza. Ninataka nikwambie siku ya leo, for your information, hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia shuhuda ukapita hapa, nikasikia mwingine anasema